Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, familia ya Diamond Platnumz yote kwa ujumla, mama, baba, dada, wote kwa pamoja bwana wameelekea Zanzibar kwenda kula bata.
Okay. Ni kula bata au kuna kitu?
Kwenda kula bata.
Itakuwa hata labda hata mtoto wao, kwa sababu kwa Zanzibar
Mimi ni maneno yangu kwenda kula bata.
Mimi nahisi labda mtoto wao amesema nataka kuna kitu nataka ninunue, mama njoo.
Yani si ndo bata hizo?
Si anaenda kununua yani hata nyumba, anaambia mashahidi wa mama yake nini, nijue nyumba iko wapi afu turudini. Nimeshameza mchongo.
Wameenda kula bata.
Lakini wako Zanzibar. Nilipita kwenye page ya nani ya Esma. Esma alikuwa amemposti yule mtoto wa Mose Iyobo, Kuki, akawa mnamuishi jana kwa sababu kwa jana ni siku yake ya kuzaliwa, akawa anamuishi heri ya kuzaliwa. Na Aunty Ezekiel akaja comment akasema hivi, kesho tukutane Zanzibar. Kwa ambao ndio leo sasa.
Okay.
Kwamba kesho tukutane Zanzibar. Lakini pia muda sio mrefu Mama Dangote ameweza kuposti picha akionekana ameshafika mazingira kule.
Video.
Video ya akionekana ameshafika Zanzibar kule. Kwa maana yake sijajua Zanzibar wanaenda kufanya. Kwa mimi binafsi sijui wanafanya shughuli gani.
Ni bata.
Huenda ni video.
Ni bata.
Kwa nini bata, unajuaje?
Kwa sababu unajua sasa hivi bwana hapo karibu, alafu Diamond yuko kule ameenda kufanya kumalizia albamu yake, lakini vile vile kwenda kupumzisha akili yake na nini vitu kama vile, so kuwaita familia yake manake kidogo akaenjoy na wao, sio tu huku bara, unajua zile lazima wakale kidogo upepo wa bahari.
Yep. Sasa kuna michongo mimi nahisi.
Mchongo gani kule bata?
Sana South Africa. Unajua South Africa tulijua kwamba ni albamu, lakini alikuwa na vitu vingi vya ameenda kufanya kule. Mojawapo ni ile Warner, tumeweza kuona kumbe alikuwa ameenda kusaini na deal hilo la Warner. Ndio maana tuliona mameneja wake walienda kule. Kwa maana yake kuna michongo ambayo itakiwa husike mameneja. Tunaona Sallam SK alikuwa kule, Babu Tale akawa kule, na Mkubwa Fella yeye alisema tu alibanana, hakuweza kwenda. Kwa hiyo hapa kwa sababu hapa
Na wameenda unataka kusema labda wameenda kutoa posa?
Inaweza kuwa swala la kifamilia. Sasa ndio maana akabidi awaite familia. Ndio maana mimi nakwambia South alikuwa michongo albamu na baadhi ya vitu vingine vya kimuziki wake. Lakini huko Zanzibar ameenda kukamilisha albamu yake, lakini sasa huenda kuna tukio limetokea hapo katikati, amesema sasa hapa ndio familia yangu na yenyewe ihusike. Huenda kweli ni bata msemo wako, kwa sababu leo ni weekend, leo Jumamosi, kesho Jumapili pia itakuwa ni weekend. Kwa hiyo unaweza kawa tutaona kama wanaenda kuenjoy au kuna mchongo wote.
Yaani mimi nakwambia ni amini maneno yangu ni bata.
Haya, okay. Kwa hiyo wanafunga biashara yao wanaenda kwa bata.
Nilikwenda kula bata kidogo.
Sawa sawa.
Na lazima unali upate muda kidogo wa kuenjoy, unajua?
Okay.
Ya, lazima upate muda wa kuenjoy. Bwana, hapa naona Mama Dangote amekuja na kuposti video.
Yep.
Lakini ameitolea sauti, lakini ikimuonesha akiwa huko Zanzibar na bahari hapo kama ambavyo naiona.
Okay.
Mama yuko pale kando kando pale kidogo wanamchukua video na nini, so pepo pale unajuaga ni mzuri sana.
Maisha burudani.
Pepo ni mzuri sana, pepo unaenjoy.
Wana enjoy bata. Sawa.
Mama Dangote hapa akaja akasema kwamba nguo ya kitambaa kipo dukani kwa Esma Platnumz au Esma Dangote. So baada ya kusema hivyo, comment hapa za watu zimekuwa ni nyingi kweli. Huyu hapa anasema kwamba mama la mama mzaa chema. Mtu anasema kwamba moja kati ya mama ambao wanaenjoy hapa Tanzania basi Mama Dangote bwana.
Okay. Mama Dangote pia yupo kwa sababu mtoto wake kafanikiwa na mtoto hajamsahau mama. Kwa sababu
Mtu mmoja hivi akasema da, yani Mama Dangote mtoto wake kuwa star mwenye pesa nini, unajua zile.
Okay.
Amepewa bwana mpaka umwenyekiti wa nani? Umwenyekiti wa mwanamke shujaa.
Nani? Mama Dangote?
Kile kipindi ambacho kilikuwa kinafanyika pale nani?
Wasafi au?
Wanaita superwoman, yeah.
Superwoman.
Ndio mwenyekiti.
Okay. Sasa si yule si mama. Mama si yule si mama mkubwa.
Si ndio wanasema kwamba wamechagua kutokana na jina.
Na Hapana, si mama mzazi yani mkubwa. Kwa angetokea labda waliangalia nani hapa haraka haraka nani? Mbona wote ni madada tu?
Mwenye ushawishi.
Mbona wengine wote ni madada madada tu?
Wameangalia mama mwenye ushawishi.
Okay. Haya bana. Hamna ndugu yangu, usimuonee huyu mtoto wa mama wa watu.
Mimi nasema
Heshima tu, unajua ile unaangalia na umri ndugu yangu, unaangalia kwamba sasa tumpe nani ambaye kidogo ana busara. Sio unajua unampa mama ni mcharuko yani hey, hey. Unaangalia tu na tumpe nani, mama gani ambaye kidogo za akaendesha hiki mambo yakawa sawa. Wanaangalia mwenye busara kwanza, wanaangalia busara, wanaangalia vitu vingi sana ili uweze kupata kupewa heshima hiyo ya mama superwoman.
Huyu alipewa kutokana na jina lingine.
Mbona ape uongozi wa serikali kama ana jina kubwa
Nasikia ashamfuata. Au hata viti maalum. Unasikia hawajafuatwa?
kwenye vikao? Okay.
Huyu hapa akaja Esma Platnumz hapa amekuja na kusema kwamba mmejipendelea, alafu akaweka emoji za kulia sana. Kwa nini unajipendelea?
Au amemwacha?
Au watakuwa wamemwacha huyo eti?
Atakuwa amemwacha. Atakuwa yeye kabaki, ndio maana sasa mmejipendelea nyie, imebidi muondoke. Maisha ndo haya, panda ndege uende hapo Zanzibar dakika zero.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema looking so beautiful mama Dangote. Sasa kwamba kuna watu wengi sana wanatamani maisha kama yako ila hamna namna.
Utafanyeje sasa? Inabidi ukubali tu, sasa utafanyeje? Kama maisha ndo haya. Inabidi ukubali, kila mtu kwa nafasi yake, kila mtu kwa nafasi yako, yani inabidi uulize.
Kwamba kuna watu wengi
Hakuna mtu asiyependa maisha mazuri. Yaani kuna mtu mpaka anakuta tu yule ambaye unamuona wewe ana pesa nyingi, anatamani maisha ya Bill Gates. Sema nikiona pesa kama za Bill Gates. Lakini wewe unatamani uwe kama yule jamaa ambaye anasema nataka uwe na maisha ya Bill Gates. Kwa sababu mimi kama mimi binafsi sasa nikamwambia maisha ya Bill Gates, si yale ya Jeff, si mimi naombea mtu kidogo ambaye ananizidi, na mimi nikasema nikipata maisha kama ya mtu fulani mbele zaidi.
Kumbe yule naye anawaza.
Kwa ndo hivyo bana, maisha ndo yalivyo.
Kwa hiyo hapo ukianza sasa hivi kuwazia uwe kama Bill Gates utaonekana kichaa.
Bangi. Bangi huyu. Ona, sikieni anachokiongea. Unasema kwamba wanakusikiliza. Nataka nije kwa Bill Gates, bangi. Umeshaanza kutumia bangi, mchanga hiyo bangi hiyo. Kwa maana yake nitakuwa uwaze mtu kidogo ambaye yupo kwenye mazingira yako, yani ya karibu, kwamba nikipiga step na mimi kama mtu fulani, atashukuru sana. Kwa ukishafikia hatua ya mtu fulani ambaye uko na unaweza kwanza nikiwa na kama mtu fulani, sogea tu mdogo mdogo.
Unawaza tena mbele.
Ya, nikiwa kama mtu fulani mwisho wa siku sasa hapa nani hapa unaweza kutafuta matajiri wa Afrika.
Mwisho wa siku Bill Gates huyu hapa.
Nikiwa kama Aliko Dangote, mambo yatakuwa fresh sana. Kwa hiyo maana yani unakuwa tunasogea sogea mpaka utafika kwa Bill Gates. Lakini sasa uanze asubuhi tunaamka asubuhi, lazima niwe kama Bill Gates mimi. Umevuta bangi usiku, umelala njaa, umevuta bangi usiku.
Wakati jana umelala njaa.
Kwa hiyo lazima kidogo watu wakuchunguze.
Umeingia sasa kwamba leo umevaa umependeza sana mama, mashallah. Kwa sasa kwamba Juma BBT anajua au hajui? Okay, kwamba Juma BBT anajua au hajui?
Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba unataka kutoa mjengo hapo
Nataka kufanya ajenge.
labda. Sasa kwamba nakuja hapo kwa saa kwamba mama kama mama, kwa saa kwamba mama mwenye daa yake bwana, kuna mwingine akiwepo basi huyo ni fake.
Tajiri.
Kwa saa kwamba jamani, Mbeya sirudi. Dizi mkuzuri sana, ila nilikuwa naiomba serikali niongezee ulinzi. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.